Ana,
Unafanya nini hapa?
Nilikwambia kuwa sitaondoka mpaka tutakapozungumza.
Ha, nakusikiliza.
Yaani tuzungumzie hapa kweli? Naomba tuongee ndani tafadhali.
Kivu, na dakika 5 tu na sekunde tayari zinahesabika.
Ana, haupaswi kunifanyia hivyo.
Jua likizama, nyota huangaza.
Ehe.
Kevin, Anna, Sweet ni watu wanajikuta kwenye mgogoro mzito sana, huku Kevin na Anna wakiwa kwenye dimbwi zito sana la maumivu, na maumivu haya yamesababishwa moja kwa moja na mwamba wa kuitwa James pamoja na mpenzi wake, ambao James na mpenzi wake kwanza hawajitambui kama hawa wana marafiki wengine ambao wao marafiki wao ni watu wa karibu. Nikizungumzia mpenzi wa James ni rafiki wa karibu sana wa Sweet, na James ni rafiki wa karibu sana wa Kevin, na James na mpenzi wake ndo kwa kiasi kikubwa wanamsaidia Sweet ili kuhakikisha Kevin na Anna wakiachana, ila mpenzi wa James ashashtukia mchezo kama kitu anachokifanya ni moja ya vitu vibaya sana, na amejaribu kuvaa viatu. Kevin baada ya kutofautiana na Anna, anaamua kumfata Anna nyumbani kwake na kumwomba samahani na kumweleza ukweli kwa kile ambacho kilichotokea kabla, kitu ambacho hakina nafasi kwa Anna, maana Anna yeye lawama yake inakuja ni kwa nini hukuniambia mwanzo hayo yote, mpaka saizi mambo yanaharibika ndo unakuja kuniambia. Wewe utakuwa unanidanganya na si mkweli kwangu, na hii inatokana na nilikuwa nikikuamini sana mwanzo, lakini umevunja kabisa uaminifu wako kwangu. Huwezi ukaniambia wakati huu ambao tayari mambo yameshaharibika, na kwa nini hukuniambia kipindi chote hicho wakati ulikuwa na muda wa kutosha na ungeliweza kuniambia na nikakuelewa na nikakuweka sawa. Kitu ambacho kinamfanya Kevin habaki kwenye wakati mgumu sana. Anna amwamini Kevin na anachokisema Kevin ni kitu cha kweli, na Kevin hana mapenzi kabisa na Sweet. Ilitokea tu kama bahati mbaya baada ya Sweet kumchanganyia madawa kwenye kinywaji, na hii ni baada ya Sweet kumwalika bwana Kevin nyumbani kwake kwamba kutakuwa na sherehe, kitu ambacho kilikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo bwana Kevin alivyotarajia. Na siku hiyo ikumbukwe, bwana Kevin alimtaka mpenzi wake Anna waongozane naye, ila tu kwa bahati mbaya Anna alikuwa amebanana, yaani alikuwa na issue zingine za kufanya. Bana. Baada ya Kevin kuambiwa kwamba ise hana nafasi tena, Kevin anatoka pale kwa hasira na kumfuata Sweet ofisini kwake na kumweleza Sweet, kwa nini ulienda kumfuata yule binti wa kuitwa Anna nyumbani kwake? Sweet anagoma kabisa. Baadaye Kevin anampa ushahidi na baadaye Sweet anamweleza ukweli kwamba ni kweli nilienda kule, ila sikutarajia kama yule binti anaweza akakwambia hivyo. Mambo yanazidi kuwa magumu bana, inabidi kuna mwamba bana anatumia hiyo fursa, anamtokea Anna nyumbani kwake. Inaonekana mshikaji waga anamfuatilia Anna kwa muda mrefu na kubongea mlango, binti anatoka ndani akiwa hoi bini taabani, anajikazakaza pale, hatimaye binti anadondoka mikononi kwa mshikaji. Nini ambacho kinaenda kufuata? Na kama unavyofahamu mshikaji waga anamendea sana Anna kwa muda mrefu. Maskini ya Mungu, Kevin anaenda kumpoteza Anna. Na je, nini ambacho mshikaji atamfanyia Anna?